Mtazamaji, kuwa wa kwanza kupata video, bonyeza alama nyekundu kisha kengele.
Mimi naitwa Ramadhani Ibrahim Baruku, mwenyeji wa Kigoma. Nimefika hapa mwaka 1976. Shule hii historia yake ilikuwa bado mikononi mwa TAPA. TAPA hiyo ilikuwa afisa elimu aliyekuwepo alikuwa anaitwa Mzee Masanilo, lakini baada ya muda 76 kama mwezi wa 10 iliingizwa kwenye mfumo wa serikali, kwa mikononi mwa serikali. Mafunzo mimi nimeyachukulia hapa kupitia Universal Primary Education, kwa kifupi UPE. Soma miaka 3, kapaenda Tabora, kaa wiki 2, tukafanya mtihani wa taifa. Kwa bahati nikachaguliwa, karudi hapa. Nimekaa hapa miaka 17 kifundisha shule ya msingi hapa. Kwa hali hiyo, changamoto zilizokuwepo nyuma, majengo yalikuwa hovyo, unakuta hali ya shule sio nzuri. Ilikuwa shule ya miti ambayo meza ya mwalimu mkuu ilikuwa bati iliyofigiliwa na kiti cha mwalimu mkuu ilikuwa ngoma ya shule kubwa. Hizo ndio ilikuwa sana. Watoto walipitia mfumo wa kubumba, kufinyanga madongo na kujenga vichanja kama ambavyo kuandikia. Kwa hiyo hali hiyo ilikuwa changamoto iliyoathiri sana kujifunza na kufundisha. Lakini kwa hivi sasa serikali imeingilia kati, imeboresha. Sasa hivi hali ni nzuri, inafurahisha na maendeleo yanapatikana. Labda sasa marekebisho ni kwamba kwa wazazi wanahitaji kuwa na msukumo. Msukumo wenyewe ni kuwakamilishia watoto wao, kuwasukuma na kufuatia kuangalia kazi za watoto mtoto anaporudi, kuweza kumrekebisha. Na mtoto anapofanya vizuri anahitaji kumpongeza hata kwa kumpa kitu na kumpa ahadi kwamba wewe tena umekuwa wa kwanza, ukiwa wa kwanza au kifaulu takununulia hiki zaidi. Hiyo nayo inafanya mtoto ajaribu kujipinda sana ili aweze kupata hiyo zawadi. Na tusiwe waongo wa kumdanganya, basi ukimwahidi umkamilishie. Nimehama hapa mwaka 1968. Nyadhifa nimeshika madaraka ya walimu mkuu msaidizi miaka 3 baada ya mwalimu mkuu kutokuwepo hapa kwenda chuoni kusoma.
Mpenzi mtazamaji, kuwa wa kwanza kupata video, bonyeza alama nyekundu kisha kengele. Usisahau kulike, comment, share na kusubscribe.